Najisikia vibaya kwa sababu juzi nilikuja hapa nikacheki, nilikuwa na limonia na pia nilikuwa na hema kwa shida, kifua kilikuwa kinabana sana. Kwa hiyo nilivyo kama nimepewa dawa nitumie, lakini kama nikijisikia tofauti yoyote naye narudi kucheki. Kwa hiyo nikawa najisikia vibaya. Jana nilikuja nikalazwa kama 1 hour, nikajisikia vizuri, nikaambiwa niende nyumbani. Sasa leo mida kama saa 5 tena hivi nikawa nimejisikia vibaya ghafla. Kwa hiyo ikabidi nirudi hapa. Kwa hiyo ndo nikapewa kitanda. Yeah, na hapa ninavyoona. Niko katika matibabu na nashukuru. Sasa hivi hata nimekuta hata sauti inatoka na changamoto, sababu kifua kilikuwa kinabana sana, nilikuwa nahema kwa shida. Ndio maana umeona hata nilikuwa na hii nini? Hiyo oxygen ya nasumbuliwaga na matatizo ya kifua kuna muda, unaona, nasumbuliwaga. Pia sometimes maji inakuwaga shida sana. Ndio maana umeona kuna drip ya maji hapa. Ina dawa ambayo inakuwa inanisaidia pia. Hii hali ilinikuta nikiwa niko naenda kwa Madii. Tulikuwa tuna mchongo. Sasa wakati niko pando nikawa najisikia vibaya ghafla. Kwa hiyo ndo ikabidi niletwe tena hapa.
Nani amekuleta na mtu wa kwanza ambaye ulikuwa naye?
Mtu ambaye amenileta hapa ni Madii.
Ndio.
Yeah, Madii.